Yes, bonsoir et bonjour à tout le monde. Ya ni Jacques ambaye anazungumza. Nikizana mnaona kama tuko kufamia hapa. Ya tuko hapa na kaka na wadada na wamama. Nikisema mama ni mama anarepresente wa mama. Ya mnajua familia iko kitu kikubwa zaidi sana. Na kama familia hakuna masikilizano, hakuna kitu kinaweza kuendelea mbele. Batu mingi wanajiwaza kufika Bulaya kujifocus sana kukazi ndio kitu yenye inajenga familia. Me familia ni mzuri, wakati mwingine batu kukuwa nakutanana, unakutanana na familia, mnakuwa na time na familia, mnachangia, mnaongea, unasikia mawazo ya bwana, unasikia mawazo ya batoto, unasikia semaine ilipita namna gani. Donc ni kitu kia maana zaidi sana. Pia kusikiliza batoto, kujua semaine ya mtoto ilipita namna gani na mawazo ya mtoto pia iko namna gani, na kujua mtoto yuko naendelea namna gani kwa masomo. Donc tuko hapa, tulikutanana hapa kwa nyumba, tukasema no, tutembelee dada Adolphine, mama wa batoto bawili mwenye anajenga bunyumba. Ya, tulimtembelea hapa kwa nyumba, mnaona kama tuko kupale, batoto biko, dada Adolphine iko hapa, tukasema no, tuongee naye in minute tu kumuuliza dada Adolphine alifanya experience gani juu batoto bamusikie na batoto bakwe karibu naye. Karibu dada Adolphine. Ya, ilikuwa ni kidogo tulikuwa nazungumza hapa kusaidia bandugu yetu. Juu batu mingi wanasema no, batoto wanawashinda, batoto basikie bazazi. Eske ni kweli batoto wanashinda bazazi? Na ni juu ya nini batoto wanashinda bazazi? Karibu.
Bon, en fait, mi siyakuwa na experience mkubwa sana juu watoto yangu niko na deux enfants, na wa kwanza wangu iko presque na 6 ans na wa pili wangu iko na 9 mois.
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm.
Mais kitu kenye mimi najikazaka kama vile Mkristo ni kuombea watoto, kuwapeleka kanisani, wanakuwa nasikia ile neno ya Mungu, juu ile neno la Mungu inakuwa inasaidia sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Gisi wazazi wetu walituzaa wakatukomalisha en fait mwa ile kuwa naenda kwa eglise kusikia neno la Mungu, kuheshimia maneno ya Mungu.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na sisi tunazala, tunaanzisha watoto wetu vile vile wakingali waloko, tunakuwa nawaonesha unapaswa ongea hivi, unapaswa ongea hivi, na inasaidia vraiment kulea watoto.
Yes. Ndio nasema kama kutuma watoto mu Sunday school ama ile kanisa asubuhi ya watoto inakuwa inasaidia watoto pia kwa education ya familia kwa.
Ndio inasaidia, na kama hata mu eglise hamuna ile Sunday school, ile tu efi ya kuwa tu kanisani kawaida, ile Jumapili gisi watu wanaenda kuibada, watoto nao wanaparticipe.
Mhm. Yes. Mhm.
Hapana kuacha watoto nyumbani, unawaleta nao kanisani, wanaikala pale, wanafuata vikundi vyote, donc vipindi vyote vinapatikana mu eglise na wanasikia pia mahubiri.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes. Mm.
Inasaidia kiukweli, juu hii dunia tuko naishi amo siku za leo sio facile.
Yes. Ya, wandugu, ilikuwa ni conseil kidogo ama wazo kidogo ama kusaidiwa kidogo kutoka kwa dada Adolphine na brother Jacques hapo. Ya, donc mnasikia kama pia education pia mzuri na pia iko mkanisa. Inabidi mtu kwenda mkanisa pamoja na batoto banasikia neno la Mungu, na apres kusikia neno la Mungu mnarudia kunyumba mnaongea na batoto kuangalia gisi semaine ya bote mzima inaweza kuwa ama inaweza endelea.
Yeah.
Ya, donc hatuna mengi ya kusema, ilikuwa ni kidogo. Mungu awabariki sana, mshikamane mkono pamoja na batoto na familia mzima, na Mungu atakuwa anawabariki sana. Merci, Mungu awabariki sana.
Amen.